Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, Nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin at-tayyibin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Katika darsa yetu ya nahwu ya lugha ya Kiarabu katika kitabu Al-Mumti'u fi Sharhi Al-Ajurrumiyya, leo insha Allahu taala tutaikamilisha ile maudhu ambayo ilikuwa inasema taarifu al-kalami, definition ya maneno. Na baada ya kuona maelezo mengi kuhusiana na kipengele hiki na kuangalia masharti yaliyowekwa ambayo ni manne ili sentensi iitwe al-kalam, kadhalika tukaangalia baadhi ya fawaid na tanbihat ambazo ameziweka. Leo insha Allah tunamalizia katika kipengele cha tamarin, yani mazoezi. Haya mazoezi tutakuwa tunayafanya kwa lengo la kusaidizana, kwa sababu nasema mwanafunzi anayesoma akiwa mbali na mwalimu ni tofauti na mwanafunzi anayesoma chini ya mwalimu. Kwa hivyo tunafahamu kuna baadhi ya wanafunzi wako chini zaidi, yani maneno ya lugha ya Kiarabu yako machache kwenye vichwa vyao, kwa hivyo inawezekana wakashindwa kufanya hizi tamarin. Kwa hivyo tunafanya namna ya kuzijibu na kuziweka sawa, ili kwanza akili zidi kupanuka, lakini pia mwanafunzi aweze kuongeza maneno katika kichwa chake. Tutakaposogea katika vitabu vingine huko sasa tumwachie mwanafunzi awe anajibu yeye mwenyewe maswali haya, kwa sababu maneno ya lugha ya Kiarabu ashakuwa nayo mingi, namna maswali yanavyojibiwa ashaona sana. Hapo itakuwa aizungushe akili yake mwenyewe ili azidi kufanikiwa katika safari yake ya kusoma nahwu na lugha ya Kiarabu. Anasema tamarinu, yani mazoezi. Hapa tunafanya mazoezi. Dha alamatan, weka alama. Dha alamata sahih, hii inaitwa alama ya usahihi, yani utaweka alama ya tiki amama alkalami annahwiyi, mbele ya maneno ya kinahau. Yani ukiisoma ibara ukaiona imetimiza vigezo na masharti kwamba hii inafaa kuwa ni maneno katika nahwu, utaweka alama ya tiki kwamba hii imepasi. Wa alamata ghair sahih, na utaweka hii alama ya ghair sahih, yani alama ya wrong, utaiweka amama ghairihi, mbele ya maneno mengineyo, yani yale maneno yasiyokuwa ya kinahau. Jambo ni dogo sana. Kwanza utaangalia, utaisoma ibara, utaiona, je, hii ibara inakubalika, imetimiza vile vigezo tulivyovisoma, utaiwekea sahih. Na kama ibara sio sahih, yani sio kalamun nahwiyun, sio maneno ya kinahau, basi utaiwekea ghairu sahih. Anasema dha alamata sahih, weka alama ya usahihi, yani tia tiki amama alkalami nahwiyi, mbele ya maneno ya kinahau. Wa alamata ghairi sahih, na utaiweka ile alama ya sio sahihi, yani sio sawa, amama ghairihi, mbele ya maneno yasiyokuwa ya kinahau. Ghairihi, yani mengine yasiyokuwa hayo ya kinahau. Maa bayani sababi, pamoja na kubainisha sababu. Ukishakusema kwamba hii sio kalamu nahwiyun, ukiipigia rongi hakikisha unabainisha sababu yake. Akatoa mfano yeye kwenye hiyo alif, akasema alkitabu, neno hili kitabu, neno kitabu, kisha akaliwekea wrong moja kwa moja mbele yake, akataja sababu, akasema liannahu ghairu murakkabin, kwa sababu hili sio murakkab. Na kwenye masharti imetajwa iwe ni lafdhu. Alhamdulillah, tunajalia hii ni lafdhu tayari mtu kashaitamka, lakini sharti la pili ni murakkab, iwe ni nini? Murakkab. Kwa hivyo kama haijatimiza sharti la murakkab, maana yake haiwezi kuwa mufid bila shaka yote. Kwa hivyo imefeli kwenye sharti la murakkab, yani kuungana na mwenzake, ndio maana yeye akaiwekea wrong moja kwa moja, kisha akataja sababu liannahu ghairu murakkabin, kwa sababu hii tayari sio nini? Sio murakkab. Kisha sasa akasema ba idha badaa ad-darsu, pindi itakapoanza darsa. Hii ni sentensi tayari ni lafdhu imetamkwa, tayari ni murakkab, yani ishaungana, ina maneno matatu sentensi hii, idha badaa ad-dars. Lakini je, tumefahamu nini kwenye sentensi hii? Hii ni mufid au sio mufid? Bila shaka sio mufid. Idha Badaa ad-darsu, pindi itakapoanza darsa. Itakuwaje? Tutapata nini? Itakuwa vipi? Hapo manake sio mufid. Kwa hivyo tutaiwekea wrong na tutatoa sababu liannahu ghairu mufidin, kwa sababu hii sio yenye kuleta faida, yani ghairu mufidin, haileti faida. Na jim anasema almustasharu mu'tamanun, almustasharu mu'taman, yule mshauriwa ni mwenye kuaminiwa. Almustasharu, yule anayeshauriwa. Yani mimi nina mtu wangu ambaye huyu ndiye anayenishauri mimi. Mimi nikitaka ushauri na kwenda kwake namuuliza, bwana, nataka kufanya jambo fulani, hebu nishauri. Kwa hivyo yule anaitwa almustasharu, mwenye kutakwa ushauri. Kwa hivyo mtu anayetakwa ushauri siku zote ni mu'taman, huwa anaaminiwa. Ndio maana watu wanaacha mambo yao wanakwenda kuchukua ushauri kwake. Kwa hivyo asije akawapa watu ushauri mbaya akateketeza jamii. Kwa hivyo almustasharu mu'tamanun, mtu anayetakwa ushauri ni mwenye kuaminiwa. Hii ni jumla ambayo tayari ni lafdhu ishatamkwa, lakini ukitizama tayari ni murakkab, ina maneno mawili, na ukitizama ni mufid, alhamdulillah, ina faida. Tushaelewa kwamba huyu mwenye kutaka ushauri siku zote anaaminiwa, tumefahamu. Kwa hivyo hii tutaitilia alama ya sahih kwamba hii ni kalamun nahwiyun, ni maneno ya kinahau yamepasi. Kisha tukiambiwa tutoe sababu tutasema liannahu murakkabun mufidun, kwa sababu ni murakkab, yani imeungana maneno kisha mufidun, inatoa faida. Au pia waweza kusema liannahu lafdhun murakkabun mufidun bilwad'i. Yote tunaweza kuyataja kwamba hii ni lafdhi ambayo ni murakkab, ambayo ni mufidu, ambayo ni bilwad'i. Lakini ala alaqal jawabu ni kusema liannahu murakkabun mufidun, kwa sababu ni murakkab, imeungana halafu ni yenye kuleta faida. Hili ndilo lilikuwa zoezi la kwanza. Ama kwa upande wa zoezi la pili anasema dha kulla kalimatin, weka kila neno. Yeye hapa atatupa sisi maneno, kisha tuyachukua hayo maneno tuyaweke. Tuyaweke wapi? Anasema dha kulla kalimatin, weka kila neno minal kalimati alatiyati, katika maneno yafuatayo atayataja. Tuyaweke wapi? Fi kalamin nahwiyin, katika maneno ya kinahau. Kwa hivyo hapa natupa kazi mimi na wewe tuyatengenezee sentensi ambayo inakubalika kinahau. Usije ukatengeneza sentensi mbovu, masharti tayari ushapewa, hakikisha unatengeneza sentensi inayokubalika katika nahau. Fi kalamin nahwiyin, katika maneno ya kinahau, murakkabin, yenye kuungana, murakkabin iwe inaungana sentensi hiyo, min kalimataini, kutokana na maneno mawili. Kiufupi ni kwamba tengeneza sentensi kwa hayo maneno atakayokupa, sentensi itakayokuwa na maneno mawili, tena iwe inakubalika katika nahau, iwe tayari ni murakkab, ni mufid, inaeleweka vizuri. Anasema neno la kwanza ni Zaid, kadhalika neno la pili ni almaktaba, na neno la tatu ni ashamsu. Zaid ni jina la mtu, wala haina wasiwasi tena, mtu wenyewe ni mwanamume. Almaktaba ni maktaba, yani sehemu ya kuwekea vitabu. Kadhalika ashamsu, shamsu maana yake ni jua. Kwa hivyo anasema tukianza kutunga sentensi, kwa mfano tutasema Zaidun tajirun, Zaidi ni mfanya biashara. Sentensi hii ina maneno mawili na imeeleweka, hakuna atakayeuliza tena hapo, labda mtu tena atake istifsarat, lakini kwamba kaambiwa kitu kaelewa, hakuna utata uliobakia katika kichwa chake. Zaidun tajir, Zaidi ni mfanya biashara. Hiyo ni sentensi ambayo ni murakkabun min kalimatain, imeungana kwa maneno mawili, lakini pia ni mufidun, ndani yake inaleta faida. Hii tunatoa sisi tu, lakini mtu yoyote anaweza akafanya mazoezi akasema, kwa mfano kataba Zaidun, ameandika Zaidi. Almuhim ni kila ukizidi kufanya mazoezi ndio lugha yako inakuwa. Kadhalika tukija kwenye neno almaktaba, maktaba tumesema ni sehemu ya kuhifadhia vitabu na watu kurejea kwenda kupata faida. Tunaweza kusema almaktabatu nadhifatun, maktaba ni safi, au almaktabatu shamilatun, maktaba imejaa vitabu vizuri. Kwa hivyo almaktabatu nadhifatun, maktaba yetu hii maktaba ni safi. Kwa hii ni sentence yenye maneno mawili na ni mufidun, inaeleweka na haina utata. Kadhalika ashamsu mushriqatun, jua Lenye kuchomoza, yani jua hilo linachomoza. Atakayeambiwa sentensi hiyo tayari kashafahamu, hana swali la kuuliza, labda alete ukaidi mwenyewe, atake tena maswali ya umbea kupekua pekua, hiyo masala mengine mbali. Lakini akiambiwa ashamsu mushriqa, jua hilo linachomoza, basi itakuwa ni sentensi murakkabun min kalimatain, imekwisha kuungana kutokana na maneno mawili. Kadhalika sentensi hiyo itakuwa ni mufida. Na zoezi la tatu la mwisho anasema dha kulla kalimatin, weka kila neno, minal kalimati alatiyati, katika maneno yafuatayo, fi kalamin nahwiyin, utayaweka katika sentensi, yani maneno ya kinahau, murakkabin, yenye kuungana, min akthara min kalimataini, kwa zaidi, min akthar, kwa zaidi, min kalimataini, ya maneno mawili. Zoezi hili linafanana na zoezi lililopita, isipokuwa hapa anataka zaidi ya maneno mawili. Kule katika zoezi lililopita alitupa maneno akataka tutengeneze sentensi ya kinahau yenye maneno mawili. Kwa hivyo hapa tutazidisha kuanzia matatu na kuendelea. Ndiyo zoezi hili namba 3. Sentensi ya kwanza aliyotupa almau, yani neno la kwanza aliyotupa almau ni maji, na neno la pili yaktubu, anaandika, anaandika, na neno la tatu lam. Lam hii ni herfi, kazi yake ni kukataa. Lam inakataa nini? Inakataa, huwezi kuipata maana yake mpaka uingize ndani ya sentensi, ndio utajua inakataa nini kwa mujibu wa sentensi ilivyo. Kwa hivyo anasema almau. Almau maana yake ni maji. Tunaweza tukasema almau fil kuzi, maji yamo ndani ya kopo. Au unaweza kusema yanzilu almau minas samai, yanateremka maji kutoka juu mbinguni. Au unaweza ukasema wahakadha. Sentensi ziko nyingi. Almuhimu sisi tunataka kuzipanua akili za mwanafunzi kwa kuongeza maneno mengi katika kichwa chake, walihadha tunayajibu haya maswali. Kwa hivyo almau fil kuz, maji yamo ndani ya kopo. Kadhalika yaktub, hii ni fi'li, anaandika. Nasema yaktubu Mahmudun ad-darsa, anaandika Mahmud darsa, yani amepewa kazi na mwalimu, kwa hiyo anaandika. Utakuta kwamba ni sentensi ina maneno matatu, yaktubu Mahmudun ad-darsa, anaandika Mahmud darsa. Ina maneno matatu, yani murakkab min akthara min kalimatain, zaidi ya maneno mawili, lakini kadhalika vile vile ni mufidun. Na lam yabqa almau, hayakubakia maji. Tumeitumia lam neno letu la kwanza, yabqa neno letu la pili, alma neno letu la tatu. Kwa hivyo tayari tumejibu kwamba sentensi ina zaidi ya maneno mawili, lakini kadhalika ni mufidun. Hili lilikuwa ndilo tamarin na darsa ambalo lilikuwa limebakia katika kitabu Al-Mumti'u fi Sharh al-Ajurumiyya kwenye maudhu inayosema taarifu al-kalam, na haya ndiyo majawabu ya maswali ambayo yameandikwa katika kitabu hiki. Sasa mwanafunzi anatakiwa awe na maneno mingi katika kichwa chake anayahifadhi. Ukitaka kujua lugha hakikisha unahifadhi maneno. Ukiacha kwenye kitabu, maana yake siku kitabu kikipotea na wewe unalia kama uliofiliwa na babako na mamako, maana unajua mimi elimu yangu ishapotea. Kwa hivyo hifadhi, na ukisha kuhifadhi fanyia kazi, zungumza, tunga sentensi, andika sana, utaikuta lugha inakuwa. Lakini kuna jambo nitapenda tulifanye ili kuzidi kusaidizana kupeana maneno mapya. Tutakapomaliza kufanya zoezi lolote katika kitabu hichi ya Al-Mumti'u fi Sharh al-Ajurumiyya, insha Allah tutaingia katika kitabu kinachoitwa An-Nahwu al-Wadhih, kuchukua sentensi zinazowekwa katika maudhui hiyo. Ile maudhui ambayo tumeisoma kwenye kitabu Al-Mumti', maudhui hiyo hiyo tutaenda kuchukua sentensi zake. Lengo si kusoma kitabu An-Nahwu al-Wadhih, lengo ni kuchukua zile sentensi ili wewe uwe na maneno mengi kwenye kichwa chako. Kwa hivyo ukichukua kitabu mathalan An-Nahwu al-Wadhih juzuu ya kwanza, darsa ya mwanzo kabisa ya An-Nahwu al-Wadhih inaitwa Al-Jumlatu al-Mufida, sentensi zenye kuleta faida, yani sentensi zenye faida. Darsa hii ndio ile tuliyoisoma huku, yani al-kalam, taarifu al-kalam, huku imepewa jina Al-Jumlatu al-Mufida, sentensi yenye kuleta faida. Kwa hivyo tutazisoma hizi al-amthila alizoziweka hapa ili kuongeza maneno katika kichwa chetu. Lengo si kusoma kitabu An-Nahwu al-Wadhih. Anasema al-amthila, mifano: albustanu jamilun, Hii bustani ni nzuri. Bustani maanake ni shamba, eneo lenye miti mengi, inaitwa bustani. Kwa hivyo hii sentensi tayari ni lafdhun ukitizama, halafu ni murakkabun min kalimataini, halafu ni mufidun, halafu bilwad'i alarabi, imetimiza masharti. Kwa hivyo hii inaitwa imma useme aljumlatul mufida au useme alkalamu, yote mawili yanakubalika. Albustanu jamilun, hii bustani ni nzuri. Kadhalika ashamsu tali'atun, jua ni lenye kuchomoza, yani jua linachomoza. Ashamsu tali'atun, jua linachomoza. Hii ni sentensi vile vile ni mufidun, atakayeambiwa hivi amekwisha kuelewa, na ni sentensi iliyokuwa imeungana kwa maneno mawili. Kadhalika shamma aliyun wardatan, alinusa Ali ua, yani huyu Ali ametoka amekwenda kwenye mti amelikamata lile ua akalinusa. Atakayeambiwa sentensi hii amefahamu kwamba Ali amefanya kitu fulani. Kitu gani? Amekwenda kunusa ua, kashapata faida. Shamma aliyun wardatan, alinusa Ali ua, yani uwaridi lile. Kwa hiyo hiyo sentensi nayo vile vile ni mufidi, yani jumla mufida. Kadhalika qatafa Muhammadun zaharatan, alichuma. Qatafa, alichuma, Muhammadun, huyu Muhammad, zaharatan ua, zaharatan ua. Kwa hivyo qatafa Muhammadun zahara, hii ni jumla ambayo imeungana kwa maneno matatu, nayo ni mufid, mtu akiambiwa amekwisha kufahamu. Amechuma Muhammadi ua. Yaishu as-samaku fil ma'i, anaishi samaki ndani ya maji, katika maji. Kwa hivyo au kwenye maji, kwenye Kiswahili kinakaa vizuri. Yaishu samaku fil ma'i, anaishi samaki kwenye maji. Yakthuru an-nakhilu fi Misra, yakthuru inakithiri, inakuwa mingi, an-nakhilu mitende, fi Misra, katika mji wa Misri. Narudia tena kusema kwamba lengo la kuja katika kitabu hiki ni kupata tu hizi amthila zikusaidie wewe na mimi katika kuwa na maneno mengi kwenye kichwa. Nenda kayahifadhi, uyakariri kila unapojikuta unahifadhi jumla hizi na sentensi, kisha unazizungumza, unaziandika, unabadilisha matumizi, unachukua neno hili unalitia katika sentensi hii, hapo utakuta lugha yako inakuwa. Na desturi yetu insha Allah itakuwa tukimaliza kufanya tamrin ya darsa fulani katika kitabu Al-Mumti', tutaingia katika kitabu An-Nahwu Al-Wadhih, katika darsa ile ile iliyopo kule tutaangalia mifano yake. Kama hapa, hii ni mifano ya al-kalam, yani jumla mufida, ili kwa lengo la kuongeza maneno mengi katika vichwa vyetu. Wa akhiru da'wana anil hamdu lillahi rabbil alamin.